Haleluya!
The fear of the Lord is what?
Roho ya kumcha Bwana ni nini?
Is rebuking sin.
Ni kuipinga au kuikataa dhambi,
Hate sin
kuichukia dhambi,
so that you can worship him.
ili kwamba uweze kumwabudu yeye.
And make sure you do that by your all strength.
Na hakikisha unafanya hilo kwa nguvu zako zote.
Hate sin.
Chukia uovu.
Sin is the killer of prosperity.
Dhambi au uovu ndio inaua ustawi,
Because now every office, even in the church,
kwa sababu sasa kila ofisi mpaka kanisani
people are thieves.
watu ni wezi.
I tell you the truth.
Naombeeni ukweli,
They're stealing offering.
wanaiba sadaka.
I don't understand.
Mimi hili sielewi,
Stealing offering.
wanaiba sadaka,
I don't understand.
sielewi,
I don't understand.
sielewi.
They're stealing from God. What up?
Wanamwibia Mungu.
Do you think they will hesitate to steal from you?
Unafikiri watashinda kukuibia wewe?
They will take it.
Kama wanamwibia Mungu, hawatashinda kuibia wewe.
Hello?
Halo,
These days,
siku hizi
everywhere,
kila mahali
conman, they are there.
wajanja walaghai wapo huko,
But I believe with all my heart,
lakini naamini kwa moyo wangu wote
we are coming up.
tunatoka, tunainuka.
The country will prosper in Jesus' name.
Nchi itastawi katika jina la Yesu.
The book of Peter, 2 Peter,
Kwenye kitabu cha Petro, waraka wa pili wa Petro
chapter 3, verse 10 to 13.
sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 13.
In that area, you discover that
Katika eneo hilo utagundua kwamba
the Spirit of the Lord is there to help you accept and obey God's command in everything
roho huyu wa kumcha Bwana yuko pale kukusaidia ukubali maagizo ya Mungu na kuyatekeleza.
and help you to humble yourself to obedient.
Inakusaidia unyenyekeshe kwa upole.
In Isaiah chapter 1, verse 19,
Isaya sura ya 1 mstari wa 19.
can you read for us?
Amen.
Hallelujah. Yes, oh yeah.
Isaya 1:19 anasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Say it again.
Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Willing to do what? Willing to do what?
Ukikubali kufanya nini?
The will of God.
Mapenzi ya Mungu,
To obey him
kumtii yeye,
is when you start prospering.
ndipo unapoanza kustawi.
You know, in the country, they cannot prosper
Unajua katika nchi hawezi kustawi
if the president is not in order,
kama rais hajakaa sawa sawa,
if the parliament is not in order,
kama bunge halijakaa sawa sawa,
if the cabinet minister, they are not in order,
kama baraza la mawaziri halijakaa sawa sawa,
and all the directors and commissioners in the in their positions, they are not in order,
kama wakurugenzi wote na makamishna hawajakaa sawa sawa,
the country will never, never prosper.
nchi haiwezi kamwe kamwe kustawi.
Why?
Kwa nini?
Because God knows
Kwa sababu Mungu anajua watakwenda kuiba na kuuana wenyewe kwa wenyewe.
they are going to steal and kill to each other. But if the president, the cabinet ministers,
Lakini kama rais na baraza la mawaziri
and the parliament, and all the leaders, they are in order, it's just 5 years,
na bunge na viongozi wote wamekaa katika mstari, ni miaka 5 tu,
the country will prosper.
nchi itastawi, itabadilika.
The country like Tanzania, we don't need 25 years.
Nchi kama Tanzania hatuhitaji miaka 25, ni miaka 5 tu inatosha.
Just 5 years. Hallelujah.
Haleluya!
Because even the baby,
Kwa sababu hata mtoto
when the babies comes 5 years,
anapofikia umri wa miaka 5
you can send them to search water, isn't it?
unaweza kumtuma kuleta maji.
Isn't it? So, in this country, we need just 5 years
Katika nchi hii tunahitaji miaka 5 tu
to show where we're going.
kuonyesha tunaenda wapi.
When they get another 5,
Wakipata miaka 5 mingine
oh, we start dancing. Eh, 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 eh.
tunaanza mashangilio.
But you cannot get there
Lakini huwezi kufika hapo
until uwe kichaa.
until you're going to be crazy.
Uwe rais kichaa, waziri fyatu, speaker ngunguli.
Be a crazy president. The Speaker of Parliament must be mad.
To line up things.
Kuweka vitu kwenye mstari.
Yaani tunahitaji miaka 5 tu. Sisi sio maskini, mwambie jirani yako sisi sio maskini, ni majambazi.
We need only 5 years. We are not poor. We are not poor.
Hello?
Hello?
Siku moja nilikuwa nafikiria,
One day I was thinking,
niko Marekani napata taarifa
I was in America having some information.
kwamba nchi ya kwanza duniani kuuza Tanzanite ni South Africa.
The first country to sell Tanzanite is South Africa.
Ya pili India.
The second one is India.
Ya tatu Kenya. Majirani zetu
The third one is Kenya.
wajanja sana.
Very smart.
Tanzania haikuwemo.
Tanzania was not there.
Alafu ulimwengu wote
And the whole world,
Tanzanite iko Tanzania,
Tanzanite is available in Tanzania only.
lakini haimo kwenye mauzo.
But it's not there in the international market.
Kwa hiyo unaanza kujiuliza, hivi
You start to ask yourself,
ni ugonjwa gani tunao?
what kind of disease or sickness do we have?
Hello? Hatuna mbuga duniani nzuri zinazozidi Tanzania.
There is no national park in the world more than Tanzania. Good one.
Lakini
But
angalau sasa tumezinduka zinduka. Kenya ndo ilikuwa nauza Kilimanjaro, inauza Ngorongoro, inauza Serengeti.
see now,
Jirani zetu wajanja.
Kenya was advertising Kilimanjaro was their mountain.
Lakini sio ujanja.
But they're smart.
Kiongozi wao alianza kumpa Mungu heshima.
The leaders started to give God honor.
Ukienda kwa jirani zetu Kenya,
If you go to our neighbor, Kenya,
jeshini kuna wachungaji, wanajeshi wanachunga wenzao.
in the army, there's a pastor. You will see pastors in the army pastoring their fellows.
Kuna wachungaji rasmi wanalipwa na serikali ili kuchunga wafungwa gerezani. Majeshi yana siku ya kukutana wote waliookoka pamoja Kama wanajeshi wanamshangilia Mungu kwa, yani kila mwaka wanakusanyika mara moja. Tanzania ukihubiri jeshini unakamatwa.
All army have the pastor. In Tanzania, if you're going to preach to the army, they'll put you in prison.
Kama umefanya dhambi ya kuua,
It's like you have made a murder.
Halafu mnataka kuprosper, inawezekana?
Then you want to prosper.
Hello?
Hello?
Kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa na hekima.
To worship the Lord is the beginning of the wisdom.
Ukimwacha ni chanzo cha upumbavu na ushetani na ushenzi.
If you leave him, it's the beginning of the evil and the stupidity.
Na katika jamii za wanadamu yako makundi matatu tu. Kuna jamii ya kifalme, siku zote inafikiri juu ya wengine waweze kuinuka, taifa lake liinuke.
Royal family,
Hao wenye akili ya kifalme, anafikiria familia yake iinuke, anafikiria watu wengine wainuke.
royal family. They think about their family, other people to be lifted up.
Hiyo ndio jamii tunaita ya kifalme. Unaweza unaishi kijijini lakini akili yako ni ya kifalme. Halo? Unaweza ukawa hujasoma, umeishia Ngumbaru, lakini akili yako ni ya kifalme.
You may not go, you do not have education, good education, but your mind, you have a loyal mind.
Unaweza kabisa umezaliwa na unaishi kijijini,
You may be born in village,
lakini akili yako ni ya kifalme.
but your mind, you have a kingship mind.
Kundi la pili ni kundi la waungwana.
The second group is the group of Waungwana.
Waungwana ni watu ambao siku zote wanatafuta kufanya vizuri ili asifiwe.
This group of polite,
Hata asipokula yeye, lakini anaweza kupika chakula, anakikaanga, ukilamba mpaka unalamba na kiganja. Akiwaangalia vipi, mna vipi, karibu chakula, vipi?
they are trying to do good for others.
Yeye mwenyewe hajala. Anasema mama, yani tuongeze kidogo, anasikia raha. Hawa ndio nani? Waungwana. Siku zote wanataka kufanya vizuri, kwa maana akili zao ni nini?
Polite generation. They always want to do good because they have a good mind.
Ni nzuri. Hawa ndio jamii ya wafanikishao mambo katika jamii,
These are the people who make things to happen in the society.
tunawaita wafanikishaji. Halafu kuna grupu la kishenzi.
And the third group,
Sema grupu la kishenzi. Hili grupu hili la kishenzi ni la washenzi, na wanafanya ushenzi, maana ni washenzi. Na hili kundi ni kubwa sana,
this group is so big, so huge, it's a multitude.
na bahati mbaya sana katika bara la Afrika,
Unfortunately, in African continent,
jamii kubwa hii ya washenzi
most of these kind of people,
wakati wa mabadiliko ya kisiasa,
during the change, political changes,
wale watu wa kifalme na wale watu wa kiungwana walikuwa wanalinda status zao wasikamatwe na wakoloni, wakawekwa lock up, wakafanya nini, wakafukuzwa kazi, kwa maana walikuwa wanalinda status zao, wanataka vitu vimenyoka.
this royal family and polite family, they are protecting their status. They are protecting their status.
Sasa kundi lililowezekana likapatikana ili liweze kufanya harambee za mabadiliko ni la kishenzi,
The only group which was available that time was this kind of group.
kwa maana hawana cha kupoteza. Kwa hiyo hata walikuwa wakiweka lock up, anashukuru Mungu kwamba atapata chakula cha gerezani.
They have nothing to lose. If you put them in prison, they thank you.
Akitoka anaendelea na kelele.
They have some food.
Hatimaye Mungu akawapa kweli. Unajua hata kelele
Finally, God gave it to them.
wakapata. Ndio hao sasa wakawa wabunge, wakawa wakuu wa mikoa.
They become member of parliaments.
Lakini ametoka jamii gani? Ya kishenzi. Nini kilitokea? Kila alichoacha mkoloni alibeba, alienda nacho. Maana ni mshenzi. Anasema kuna nini?
Whatever left by colonists,
I say kuna pikipiki anawacha kijijini kwenda kuonyesha sasa naendesha pikipiki.
there's a motorbike. They take all of it. Go to the village, show that I'm driving a motorbike.
Kama amekuta gari anawasha nayo baa.
If you see a car,
Anasema ninyi mnanichezea mimi.
they're going to the bar.
Mimi sasa hivi ni regional commissioner.
Don't play with me. I'm a regional commissioner. Ni mkuu wa mkoa.
Wanamimina bia pale. Tufanye nini masikini sisi? Nyo nyo.
Maana ni mshenzi. Na mshenzi siku zote hana anachopoteza. Kwa siku zote anawaza achukue nini awahi.
They have nothing to lose. Always they are thinking, what can they steal?
Na mshenzi hana aibu.
They have no shame.
Hata siku moja mshenzi hana aibu.
They don't have shame.
Na ndio maana mnakuta kuna mafisadi wanaiba tu napakua, halafu wanasema ah, yule jamaa mjanja sana. Mshenzi sasa amekuwa mjanja. Mwambie jirani yako, mshenzi ataendelea kuwa mshenzi na muungwana ataendelea kuwa muungwana na mfalme ataendelea kuwa mfalme. Kwa nini tunataka ya tufanye kama taifa la Mungu?
What can we do as the nation of God?
Watu wale wamjuao Mungu wao waanze kuingia kwenye nyanja za kisiasa ili kuloketi nafasi za washenzi.
Those people who know their God, they have to go to the political.
Na muungwana atakapoingia watakutukana sawa, kwamba sasa umepoteza muda, unapoteza mwelekeo, sawa, lakini Mungu atakupigia kura ya veto, utaingia pale ili uwaweke pembeni washenzi ili jina la Bwana litukuzwe.
God will vote for you. Go to the politics.
Shout yeah!
Piga kelele, sema yeah.
Nendeni huko mkagombea wenyekiti wa vijiji. Nendeni huko, msilalamike, mkagombea udiwani, mkagombea ubunge. Nendeni! Na mkono wa Bwana utakuwa juu yenu.
May the hand of the Lord be upon you.
Msilalamike juu ya mambo yaliyoko.
Don't complain.
Kwa sababu wewe sikiliza, hata ungefanyaje huwezi kukutwa machungwa kwenye mkorosho.
Whatever is going on. You cannot find orange
Muulize jirani yako, kwenye mkorosho unaweza kuangua maembe?
in the cashew tree.
Eh? Hivi wewe sikiliza, ngoja niwaulize. Umekamata, ngoja nichukue vijana hapa. Njoo hapa vijana watatu hapa.
Please, young guys.
Changamka. Hiki ndio kizazi cha kishenzi samani. Ai, naomba watu wengine watatu hapa.
Other three guys.
Naomba vijana wengine watatu hapa, kimbia. Maana wako wengi kweli. Huyu amefanikiwa, amepewa kuwa wizara ya fedha. Ndio boss pale.
Boss of finance minister.
Naomba wengine wawili hapa. Safi, sogea. Sasa hawa wafanya biashara
Either a businessman.
wana ajenda zao za kishenzi, lakini
They have their agendas.
wametengeneza madili yao, wamegundua wakifanya kitu fulani kitu fulani watapata hela. Wanakuja njoni, wanabageni na huyu bwana yuko wizara ya fedha, wamemlobi akakubali, pesa zikatolewa, wakala wakagawana, hawa wakaishia. Atakaye kamatwa ni huyu jamaa. Huyu ni polisi mshenzi, ndo anatumwa kwenda kumkamata. Anamkamata nani? Mshenzi. Sogea. Yeah. Huyu ni mpelelezi wa kishenzi, amekamatwa, mpeleke kwa TAKUKURU. Wanaanza bageni. Ni jamii ya wanani hao? Wanampeleka mahakamani. Huyu ni jaji. Nani?
Nisikilizeni vizuri. Wameandaa ushahidi wa kishenzi. Maana amesha warobi tayari. Wanaenda, wanapeleka kesi pale. Jamaa anawapokea nini? Wanaanza si mnaona ndio washenzi. Usifikiri nina kazi ndogo kwenye taifa hili. Kubwa. Serikali haiwezi, hata ingefanyaje haiwezi, mpaka sisi tung'ang'ane na mbingu ifungue fahamu za watu waokoke. Waanze kuwa na hofu ya Mungu. Nje ya hapo hamna kitu. Sasa wamepeleka kule, kesi anaiona inamchachia pale, japo kwa ni mshenzi, lakini anasema unajua mimi hapa niko bwana nafuata sheria, sasa sijui tafuta wakili mzuri anayeweza kukutetea. Si unajua tena. Jaji anamfundisha. Jamaa anaondoka, anatafuta wakili. Nani? Unaona ile kesi iko pale. Sasa kuna prosecutor wa serikali ameng'ang'ana kabisa, maana ana kiu kweli kuiona ile hela inapotea na serikali haina hela, anang'ang'ana anaenda kuitetea serikali hata kama sio mshenzi. Akisimama hapa anatoa hoja, hao wenzake wako wangapi? Atashinda. Waleta ushuhuda ni washenzi, walimkamata washenzi, mkosaji mshenzi, jaji mshenzi. Hapa patatoka kitu? Ndicho kilichoko. Halo, ndio jamii iliyoko duniani, hasa Afrika. Hawaoni tatizo kufanya ushenzi, kwa maana ni washenzi. Unajua mshenzi hana aibu. Halo, nakumbuka mwaka ule yalipigwa mabomu kule, wale majeshi, wakati ule mabomu yakapasuka kule jeshini. Viongozi wakuu kabisa wale wa mwisho wanasimama kabisa namna hii, wanasema wamekufa wachache tu, ulitaka wangapi? Ni ushenzi. Sasa kuna kitu hapo. Unajua kitakachotokea? Huyu atapeleka kesi ya kwanza, ya pili, akiona hakuna kinachoendelea, na yeye anajiunga na nani? Na washenzi. Kesi imeisha. Halo? Anajua ni cha kufia hapa ni nini? Maana wanawaambia wewe acha ujinga. Kwa hiyo wameshajiunga kule. Mnaona kuna kitu pale? Hamna. Sasa yule bwana anaposimama, naomba mniombee sana, ni kile hajawaambia tu nini anaona, ni ushenzi. Kila akiangalia hivi anakuta mpaka mawaziri wengine nao ni nani? Ni kibarua. Wanaposema wanahitaji maombi, wanahitaji maombi kweli kweli. Yaani asipoangalia watampiga bei mwenyewe. Usicheze na washenzi. Wanakuja wanaona umechoka kabisa, wanasema mheshimiwa kuna hiki hapa. Yaani sasa hivi wewe unikuwekea karatasi hivi una sign. Wakitoa tu hivyo signature imetoka, lakini karatasi sio ile. Nendeni mkakae.